Inakuwaje wazee? Bwana, Bongo nyoso. Bongo pana shida yake. Unajua ukifuatilia unakuja kuona kabisa kuna gap kubwa sana kati ya Bongo na Ulaya. Unajua hata Ulaya ikitokea ajali Ulaya kule safi kabisa. Mtu anauliza, "Hey, kimetokea nini hapa?" Jamaa anaambia, "Hapa bwana alipita bodaboda mmoja hapa akagongwa." Aligongwa. Safi kabisa, watu wanaenjoy. Bongo ikitokea ajali ukimuuliza mtu, "Bwana hapa kimetokea nini?" Unaweza ukajuta. Bwana kuna mtu kayapagaa. Oh, yani katoka huku anakata kona tu yule. Hata maji hajaomba. Sasa omba Mungu ukutane na mtu huyo ambaye anaongea. Kuna wale wengine ambao wanasimulia story aongei. Bwana kimetokea nini hapa? Oa. Oa ni noma. Oa ujamaa ile anakata kona tu ile. Na unajua Wabongo tunapata tabu sana. Tunaforce sana kukielewa Kiingereza. Tunapata tabu sana kwenye kukijua Kiingereza. Hii inatutesa sana. Unajua anaweza katokea tu slay queen mmoja yupo kwenye basi. Vizuri kabisa. Anafuatwa na muuza mahindi. Anamnyoshea yule mtu wa mahindi, anamwambia, "Hey, wow, dada, jelo jelo jelo." Anaangalia sasa kwa kuwa ni slay queen, anaforce Kiingereza. How much? It's how much? Jelo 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 dada jelo jelo. Okay, give me one. Anatoa 10,000 anampa. Sasa jichanganye dereva uondoe lile gari, uslay queen unaisha. Na Kiingereza kinaisha. We kaka we, we kaka we, we dereva we chenchi yangu huku. 9,500. Tunapata tabu sana kukijua Kiingereza. Hata mimi juzi nipo samaki samaki pale. Kwenye mziki umepiga umepiga umechanganya, Nageuka pembeni namkuta mzungu anacheza pale amejiachia, anacheza vizuri. Nikasema aha, ili dodo hili. Sijawahi kutana na mzungu. Leo hii anacheza, nikicheza naye huyu bahati. Nikamfuata taratibu. Sasa kwa kuwa tulikaririshwa shule, Madefinition mbalimbali. Nafika pale ile anacheza yule mzungu akashtuka akageuka nyuma, hey, what's matter? Mimi kwa kuwa nilikariri kutoka shule. Matter is anything that has mass and occupy space. Na unajua wanaume kwanza tujisifie kuzaliwa wanaume. Sifa kubwa ya mwanaume hutakiwi kukubali vitu ovyo ovyo. Yaani kiolela holela tu unakubali kubali. Hairuhusiwi hiyo. Majuzi kati nimekula appointment na shemeji yenu. Kwa bwana njoo lodge mida fulani. Mtoto bila hiana akaniambia, "Wewe chukua chumba mimi nakuja." Nikasogea lodge nikachukua chumba. 30,000. Baadaye baadaye mida ambapo mchumba anatakiwa aje, nampigia simu naambia vipi, ananiambia hey, baba karudi mimi siwezi kuja. Nikapiga mahesabu ya haraka haraka nikasema hii hasara siwezi kula peke yangu. Hii hasara nakula na bosi mwenye lodge. Picha linaanza, nikachukua taulo yale nikafutia soli za viatu. Tutiane tu hasara. Nikachukua mito nikaenda chooni nikafungulia maji huko iloe yote. Tutiane hasara. Kitanda nikakibindua juu juu chini.